Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya neema na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema KINGDOM AGENDA, KINGDOM AGENDA ama ajenda ya ufalme wa Mungu, na tumekwisha kuangalia mambo mengi. Tumekwisha kuangalia mambo mengi kabisa, mambo ambayo ni ya muhimu, na ninaamini kabisa siku hii ya leo tutaweza kupiga hatua tena, nawe utaweza kuona jambo zuri kabisa, jambo la kukujenga, jambo la kuimarisha. Lakini nikukumbushe tu, kipindi kilichopita nilijaribu kukuonyesha, na ndicho ambacho tunaendelea kusisitiza kwamba Mungu hawezi kuikuza biashara yako, Mungu hawezi kukukuza kazi yako ama kukupromote katika kazi uliopo kama hiyo kazi haitumiki chini ya ufalme wa Mungu. Ni impossible, hata angetaka vipi. Kuna kitu kinaitwa jurisdiction kwa wale wanaojua lugha ya Kiingereza, kwa wale walio wanasheria. Jurisdiction maana yake ni kwamba anakuwa hana mamlaka na hiyo biashara, anakuwa hana mamlaka na hiyo kazi yako, na wewe kwa kutumia imani yako ndo unatakiwa umuingize ama umruhusu awe na mamlaka juu ya biashara yako ama kazi yako. Sasa tunaifanyaje? Tutaangalia katika kipindi cha leo. Nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube. Channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na utakapofika pale usiache kusubscribe, na tafadhali utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare, bila kusahau pia kusubscribe ili post yote inapowekwa basi uweze kupata notification. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na utakapokwenda kusikiliza tunaomba uweze kushare na watu wengi zaidi ili waweze kupata mafundisho. Na in fact niweke tu tangazo kwamba kuanzia sasa hivi tutakuwa naweka mafundisho message ndefu, sio message fupi. Pia tutakuwa tunaingiza na message ndefu katika podcast zetu zote. Mahubiri ya Jumapili tutakuwa tunayaweka kule, lakini pia na message ndefu na albamu nyingi sana ambayo nimefundisha album mafundisho complete kabisa, tutaanza kuyaweka pia katika podcast. Kwa hiyo kama hujaenda kujiunga kwenye podcast ungefanya hivyo ili uweze kudownload, uweze kusikiliza offline. Baada ya kusema hayo basi nikwambie tu pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi unaweza ukaomba kuunganishwa kwenye grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi katika namba 0789500242, 0789500242, sema niunge nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia, lakini pia umekuwa ukifundisha wengine kile ambacho mwenyewe umejifunza. Nikushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Niendelee kukusisitiza tu katika maombi yako unavyofanya, omba macho ya rohoni, macho ya mioyo ya wasikilizaji yafunguliwe ili waweze kupata ufunuo kuhusu Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Lakini pia omba Roho Mtakatifu pamoja na malaika wakusanye watu na kusababisha waweze kusikiliza vipindi hivi, iwe ni kwa njia ya redio ama iwe ni katika njia ya mitandao ya kijamii ama iwe ni kupitia kukutana na watu ambao tayari wanajua mafundisho ya Kristo. Kwa kufanya maombi kwa uaminifu kabisa. Na mwisho ni kushukuru wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kwa mapato yako kila mwezi umekuwa unashiriki na kuhakikisha kwamba injili ya Kristo, mafundisho ya Kristo, injili ya ufalme wa Mungu inasonga mbele. Asante sana kwa uaminifu wako. Niendelee kusisitiza tu kwa wale ambao mmekuwa partners kwa muda mrefu sasa, tunaomba mtuandikie shuhuda ili tuweze kuwasomea na wengine ili nao waweze kuimarika. Ni muhimu sana wenzenu wakajua kwamba baada ya ninyi kuhakikisha kwamba uchumi wenu, vipato vyenu, kazi zenu na biashara zenu mkazi switch, mkaingiza katika ufalme wa Mungu, nini kimetokea. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Nimeshazungumza mambo mengi. Kama hukufanikiwa kusikiliza wiki iliyopita, nitakushauri uende ukasikilize wiki iliyopita. Tumezungumza mambo mengi kabisa ya kimsingi ya kujijenga. In fact niseme kitu hichi, hata kama ulisikiliza, nitakushauri uende ukasikilize tena na tena na tena. Sikiliza rafiki, ufahamu wako, Bwana Yesu anasema kwamba ufalme wa Mungu umefika, tunatakiwa tubadilishe namna tunavyofikiri. Na nikakueleza Adamu pamoja na Kristo wote walipewa maono. Maono yani ni maono, ni ufalme wa Mungu. Kipaumbele chetu na agenda yetu kuu ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu kabla ya kurudi mbinguni alituagiza akasema, enendeni mkahubiri injili ya ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe. Na mbili akasema, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkawafundishe habari za ufalme wa Mungu, wafundisheni jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unavyotenda kazi. Tunakwenda sawa sawa. Na tukaona katika Luka mlango ule wa 12 mstari ule wa 29 mpaka ule mstari wa 32, Bwana Yesu anaeleza wazi kabisa kwamba anasema sisi kama wana wa Mungu tunastahili kuhudumiwa na Mungu, tunastahili kuhudumiwa na ufalme wa Mungu. Angalia anavyosema, anasema ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala msifanye wasiwasi. Anasema maisha ya wasiwasi ni marufuku. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni baba yetu na yeye ndiye anatakiwa kutuhudumia. Angalia ule, nisome kwenye Biblia habari njema mstari ule wa 29 hadi 32. Anasema basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula na mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na hayo mtapewa kwa ziada. Msiogope enyi kundi dogo, maana baba yenu anapenda kuwapeni ufalme. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Ukisoma katika, kwa mfano katika Yohana 17 mstari wa 14 hadi wa 16, Bwana Yesu anasema hivi kwamba Baba, neno lako ulilonipa nimewapa. Ulimwengu umewachukia kwa sababu wao sio wa ulimwengu huu kama vile mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Tunafahamu kufuatana na Wakolosai 1:13, mimi na wewe tulipozaliwa mara ya pili tulihamishwa kutoka katika nguvu za giza ama ufalme wa giza ama mamlaka ya shetani, tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na kwa maana hiyo anasema basi kwa kuwa neno lako nimewapa, ulimwengu umewachukia kwa sababu wao sio sehemu ya ulimwengu tena, kama vile mimi nisivyo sehemu ya ulimwengu. Na rafiki, kama ulimwengu unakuchukia, ni dhahiri mfumo wa uchumi na mfumo wa fedha wa ulimwengu unakuchukia. I don't care who you are, utakuchukia tu. Na kwa maana hiyo basi, nawezaje nikaishi sasa juu ya huu mfumo? Namna pekee, kwa sababu kumbuka, mfumo wote wa uchumi wa dunia unafanya kazi chini ya laana. Unafanya kazi chini ya laana, mtu asikudanganye. Ndio maana hata walio na hela afya ni mbovu, tabia zao ni kama za shetani. You see, that's the way it is. Lakini mfumo wa ufalme wa Mungu unatenda kazi chini ya baraka. Na nilikuonyesha basi, nikakwambia Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. Bwana Yesu anasema una uwezo wa kutafuta mahitaji yako kwa kuhangaika kama watu wasiomjua Mungu na hivyo kutenda kazi chini ya laana, ama ukapata mahitaji yako kwa kushughulika kwanza na ufalme wa Mungu, kufocus kwenye ufalme wa Mungu, alafu ufalme wa Mungu ukakuhudumia, ambao inaitwa kutenda kazi chini ya baraka. Uamuzi ni wa kwako. Sasa wengine wanasema lakini kuna watu wana magari na nyumba. Hawa watu hawalali, my friend. Hawa watu hawalali. Nenda kwa matajiri wengi hawalali. Ne, siku kadhaa zilizopita nilikuwa nikipita mtaani nikakutana na gari ya tajiri mmoja imeandikwa jina la kampuni yake hapa Dar es Salaam. Ikapita Land Cruiser ya kwanza, moja nyeupe. Baada ya muda inapita nyingine nyeusi na jina lile lile inafuata nyuma. Maana yake nini? Huyu mtu ana wasiwasi wa kutekwa, ana wasiwasi wa kuuawa. Ana hela nyingi lakini hana uhuru tena, hana protection. You see? Kwa hiyo inabidi atumie magari mawili mawili barabarani ili lisijulikane yuko kwenye gari lipi, ili kama watu wanataka kumteka wasijue yuko katika gari lipi. Hayo sio maisha. Hayo sio maisha. Kwa hiyo tunachosema nini? Ufalme wa Mungu kwanza. Sasa jana nikakuonyesha jinsi ambavyo Petro alichukua biashara yake kwa maana ya boti, akaruhusu itumike na Yesu Kristo kwa ajili ya kazi ya ufalme. Tukaona ule Luka mlango wa 5, pamoja na kwamba walivua usiku kucha wakakuta hawakupata kitu. Waliporuhusu biashara yao ama biashara yake, boti yake itumike na Yesu Kristo kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu, alipoambia watupe nyavu kilindini, wakavua samaki kiasi kwamba mpaka boti zao zikataka kuzama. Na kwa maana hiyo uchumi wao ulibadilika. Kwa nini? Kwa sababu ile biashara ya Petro iliama ufalme. Ilitoka chini ya ufalme wa giza ambao unatenda kazi chini ya mfumo wa laana, ikaingia katika ufalme wa Mungu ambao unatenda kazi chini ya baraka. Tunakwenda sawa sawa rafiki?
Nikupe mfano mwingine mmoja, alafu nitazungumza, no, labda nitakupa mfano baadaye. Kwa hiyo nikakwambia hivi, mwezi huu tunavyozungumza, Mungu akaniambia nataka message, mafundisho ya Kristo yatambae katika taifa zima la Tanzania kwa njia ya redio. Kwa hiyo kaangalie kuna redio ngapi unahitaji. Nikaangalia nikakuta kuna redio 13. Na tukaangalia gharama ni shilingi milioni 21. Sasa nikakwambia kwa sasa hivi tuache hiyo habari ya mbeleni, maana tutaenda tukipanua kadri commitment zitakavyoongezeka. Lakini kwa sasa hivi kinachohitajika ni milioni 6 kila mwezi. Kwa hiyo milioni 6 kila mwezi, kwa jinsi ambavyo nimekufundisha ufalme wa Mungu unavyofanya kazi, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu uko tayari kutengeneza milioni 60 kila mwezi. Lakini hizi milioni 60 zikitengenezwa, Mungu anachokitaka hapo ni milioni 6 tu kwa ajili ya kazi yake. Milioni nyingine 54 zinabakia mikononi mwa watu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo swali linakuja, wakina nani? Je, wewe ni mmoja wapo? Na watu wengine, kumbuka hata wengine wanavyoomba vipato viongezeke, wanaomba kibinafsi, yani wanaomba kibinafsi. You see, kama mimi nataka kipato changu kiongezeke kiende shilingi milioni 1 kutoka shilingi labda 300,000 nilionayo sasa hivi, nitakiwa niombeje? Nitakiwa nimuombe Mungu kwamba anipatie shilingi 100,000 ya kutoa kila mwezi kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo najua ili 100,000 ya kutoa ipatikane, lazima Mungu aniletee milioni. Kwa sababu anasema ufalme wa Mungu kwanza. Kwa hiyo maamuzi yangu ya fedha na maamuzi yangu ya ustawi yanaamuliwa na ufalme wa Mungu, yanabebwa na agenda ya ufalme wa Mungu. You see, sio maisha yangu mimi. Ndicho ambacho Bwana Yesu amesema. Anasema shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na hayo mahitaji yenu mtapewa kwa ziada. Nini maana ya ziada? Surplus. Kwa hiyo mimi nikitaka shilingi 100,000 ya kutoa kwenye kingdom kila mwezi, maana yake lazima ufalme wa Mungu ulete milioni 1. Kama nataka kipato changu kiende shilingi 500,000 kila mwezi, maana yake ni kwamba naambia Mungu naomba shilingi 50,000, najikomiti kutoa shilingi 50,000 kila mwezi. Sasa kumbuka, kusema tu haitoshi, kwa sababu Mungu anahitaji imani yako. Imani yako wewe ndio inamruhusu Mungu awe na jurisdiction, inamruhusu Mungu awe na mamlaka ya kuhakikisha baraka yake inatenda kazi katika biashara yako, katika kazi yako. That's the way it is. Ndivyo inavyofanya kazi. See, unapokwenda kwenye kazi ama umeajiriwa, umefungua biashara, je, unatambua kwamba uko pale kuwakilisha ufalme wa Mungu ama unadhani uko pale kutafuta riziki ya watoto? Kitu gani kinapita kichwani kwako? Kitu gani kinapita kichwani kwako? Miaka mingi iliyopita, wakati huo mwaka 2009, 2010, mke wangu akawa anatafuta kazi. Wakati huo anataka kufanya kazi na nini na nini na nini. Alafu nadhani wale wanajua historia yangu wanajua jinsi ambavyo ilikuwa limechapika. Alafu nilipofika tunaingia 2011 akawa amepata kazi mahali. Akaniambia hii kazi mimi siitaki. Nikamuuliza kwa nini? Akasema mshahara wake ni mdogo. Nikamuuliza kuna kampuni yoyote, yuko mtu yoyote hapa duniani ambaye anaweza akakulipa wewe mshahara? Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe umeitwa kuwa mfalme. Utawale, umiliki na kutawala katika dunia. Ya, unajua unasema malikia, hamna cha malikia, ni mfalme. Biblia haijasema malikia, hamna sehemu tunasema malikia, sema mfalme. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, wewe ni mfalme. Kwa sababu ni Kristo aliyoko ndani mwako na anatawala kupitia wewe. Kwa hiyo nikamwambia hakuna kampuni yoyote inaweza kukulipa fedha wewe. Wewe umeitwa ukawe baraka pale. Umeitwa kwenda kuwa balozi wa ufalme wa Mungu kwenye ile kampuni, na uwepo wako pale maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu unaingia pale, na ufalme wa Mungu ukiingia pale maana yake ni kwamba baraka ya Mungu itaanza kufanya kazi katika hiyo kampuni. Na kwa maneno, hela yoyote anayokupa sio mshahara wa kukidhi mahitaji yako. Chochote anachokupa ni mbegu tu ya wewe kupanda katika ufalme wa Mungu, kwa sababu utoshelevu wako ni Mungu. Nashukuru Mungu alinielewa. Kwa hiyo na wewe nikuulize, kama wewe ni mwalimu wa shule ya msingi ama mwalimu wa sekondari ama ni nesi ama ni daktari ama ni polisi ama ni hakimu ama ni mfanyabiashara, uko pale kama nani? Je, uko pale kama balozi wa ufalme wa Mungu? Je, uko pale kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unadhihirika katika hiyo sehemu, mapenzi ya Mungu yanatimia? Je, uko pale? Maana kama nimepewa kwenye kampuni, maana nataka niombe. Okay, ngoja nikupe mfano mmoja nishasemaga huko nyuma, tena nirudishe. Najua muda unaenda lakini utanielewa. Mwaka 2009 ndugu mmoja akanifuata, anaitwa Peter. Wakati huo ni mpendwa of course. Anatafuta kazi. Kwa hiyo akaja kwangu kuniambia bwana anatafuta kazi. Nikamwambia okay, tukaomba. Alafu akawa kuna kampuni ya ulinzi inaitwa Omega.
kwamba inaajiri watu. Kwa hiyo ndugu akawa ameomba kule, lakini wakaambiwa wapeleke vyeti kwa ajili ya cha kumaliza form 4, kwa sababu amemaliza form 4. Kwa hiyo ndugu akanifuata akasema cheti changu mimi kiko Kigoma, na nimeenda sijui baraza la mitihani la taifa kuomba wanipe cheti kingine, wanasema kuna watu wanataka rushwa pale, na mimi hela ya kutoa rushwa sina. Kwa hiyo nimekuja unipe hela nile nikawalipe. Yaani amekuja kwa mimi mtumishi nimpe hela kwenda kulipa rushwa. Nikamwambia ndugu haiendi hivyo. Nikamwambia rudi kwa Mungu, kwa sababu Mungu anataka uende Omega ukawakilisha ufalme wake pale. Kamwambie nashukuru kwamba nimepata kazi, lakini kinatakiwa cheti cha form 4 na cheti kiko Kigoma. Kwa hiyo naomba unipe njia ya namna ya kufanya. Sio kwamba Mungu hajui vitu vyote, anajua, lakini unapoingia kuomba maana yake ni kwamba unatumia mamlaka yako kumruhusu aingilie kati. Ndio maana ya maombi. Kwa hiyo akaenda akafanya yale maombi. Omega wakasema okay, vile vyeti mtatupa mwishoni. Kwa hiyo watu wote tulio wa shortlist njooni muingie mwanze mafunzo. Kwa hiyo Peter akaingia pale wakaanza mafunzo na wenzake. Walipofika mwishoni story ikabadilika. Kwamba hatuhitaji vyeti vya form 4 tena, tunahitaji barua kutoka serikali ya mtaa. Peter akaja akaniambia, nikamwambia good, rudi kamwambie Mungu. Anasema sina hela. Nikamwambia haina shida. Rudi kamwambie Mungu kwamba nashukuru umefanya njia, cheti hakitakiwi tena, natakiwa barua ya serikali ya mtaa. Akafanya maombi kama nilivyomuelekeza. Kaka yake akaja akamtafuta, akamwambia Peter niambie imekuwaje, akamuelezea. Kaka akasema naenda kuchukulia hiyo barua, nitalipa kila kitu mimi. Kwa hiyo akapewa barua akapeleka kule. Kwa hiyo ikawa anatakiwa waende kazini wapewe barua za ajira. Lakini kwa bahati mbaya afisa mwajiri HR ni mjamzito. Kwa hiyo mara anakuja kazini mara aji. Kwa hiyo ikawa amekaa wiki nzima hajaja kutoa barua na anakaribia kwenda nini likizo ya kujifungua. Kwa hiyo Peter akawa amepanic. Alipokuja kunyemea akamwambia no, usipate shida. Wewe ndio balozi wa ufalme wa Mungu. Wale watu wengine wote wanatakiwa wapone kwa sababu ya uwepo wako wewe katika hili kundi. Kwa hiyo rudi kwa Mungu kawaambie kwamba Baba asante, wakati wa kupata barua za ajira umefika, lakini wa HR hajatokeza kazini na hatujui atatokeza lini. Tunaomba umlete. Guess what? Kesho yake mama wa HR akaja akatoa barua za ajira kwa watu wote wakina Peter. Na nikamwambia Peter, akatoa wakati tunazungumza, nikamwambia Peter unaweza ukapelekwa labda Mlimani City ukalinde. Kwa wale wanafahamu Dar es Salaam Mlimani City. Guess what? Barua ilivyotoka Peter akapangiwa Mlimani City. Nikamwambia umepelekwa Mlimani City uko gateini. Kazi yako ni kuprogram yale magate kwa kufanya maombi kila unaposimama kwenye ile gate, kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu kwanza. Omba, sema Baba asante katika jina la Yesu Kristo, kila anayeingia katika gate hili Baba amekuwa ni candidate wa kuifikiwa na ufalme wa Mungu. Naomba unyenyue watenda kazi ambao watawahubiria injili hao wote waliopita katika gate hili siku ya leo. Naomba macho ya mioyo yao yatiwe nuru ili waweze kuona ukweli na waweze kutambua ufalme wako na kumtambua Yesu Kristo kama mfalme. Nafunga nguvu zote za giza katika mioyo yao na katika fahamu zao. Upofu wote wa ibilisi na uamuru uondoke. Ndio kazi yake akawa anafanya kila siku. Nikamwambia Peter, ukifanya kwa uaminifu uko pale kama balozi wa ufalme wa Mungu. Ukifanya kwa uaminifu na uhakikishia lazima upelekwe sehemu nyeti zaidi. Guess what? Baada ya muda mfupi, sikumbuki sijui miezi miwili mitatu, akaingizwa ndani kule Game Supermarket. Kwa wale wanaofahamu nani Dar es Salaam Mlimani City palivyo. Kwa hiyo akiwa mle ndani akawa analinda mle ndani. Baadaye akaanza kugundua kwamba siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi jamaa wana promotion, wanafanya discount ya vitu vyao kule wanauza kwa bei che. Kwa hiyo Peter akawa smart. Kumbuka hekima inafanya kazi, baraka, mamlaka, nitakuonyesha kuanzia kesho, nitakufundisha jinsi zinafanya kazi. Kwa hiyo Peter akaanza kuangalia vitu ambavyo vinashushwa bei, alafu akakimbia mjini kwenda kuangalia kwamba hivyo vitu vinaweza kupatikana soko kwenye maduka ya mjini. Guess what? Akakuta vinahitajika. Kwa hiyo akaanza kutumia mshahara wake, akifanya discount ananunua baadhi ya vitu, anaenda anauza. Guess what? Baada ya miezi 6 Peter anakopesha wafanyakazi wenzake. Sio tu kwamba anafanya biashara ya kuuza vile vitu, lakini anakopesha wafanyakazi wenzake. Ndani ya mwaka Peter ameacha kazi, ameanzisha biashara yake ya kukopesha. Now, huyu ni kijana ambaye alikuwa hana nyuma wala mbele. Nini kimemsaidia yote hayo? Ni alipochagua ufalme wa Mungu, kwamba yeye anawakilisha ufalme wa Mungu, baraka ya Bwana ikaja juu yake. Guess what? Ufalme wa Mungu ukaanza kumfanikisha. Hasa nikuulize wewe, kazi unayoifanya kipaumbele chako ni ufalme? Biashara unayoifanya kipaumbele chako ni ufalme? Ama kipaumbele chako ni kitu kingine? Kwa nini unataka kuwa tajiri? Kwa nini unataka upate kazi yenye mshahara mkubwa? Ni ili ujenge nyumba kubwa, ili ununue gari kubwa, ili watoto wako wakasome international school? Kama unawaza hivyo, una tofauti gani na watu wasiomjua Mungu? Maanake amesema, Bwana Yesu amesema watu wasiomjua Mungu ndo wanahangaika na hivyo vitu. Lakini watu wanaomjua Mungu hawatafuti hayo mambo kwa ajili ya, wanatafuta fursa ya kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasonga mbele. Kwa wewe, kwa nini unaanzisha biashara? Ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu ama ni kwa ajili ya tumbo lako na tumbo la watoto wako na mahitaji yako? Why? Huh? Kipaumbele chako ni nini?
Bwana Yesu anasema kama sababu ya kuanzisha biashara yako ni ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu utashughulika na hiyo biashara kuhakikisha inastawi. Kama kazi unayoitaka ni kwa ajili ya kuwakilisha ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu utahakikisha unapata hiyo kazi na unalindwa muda wote. Kwa hiyo nikuulize swali, biashara uliyoianzisha, biashara unataka kuianzisha ni kwa ajili ya nani? Na kazi unayoitafuta ni kwa ajili ya nani? Hiyo promotion unayoitaka, unataka kazi yenye mshahara mkubwa zaidi, kwa ajili ya nani? Kama ni kwa ajili ya kwako wewe na familia yako, bado uko chini ya laana. Adamu alianza kujitegemea na kujitafutia chakula baada ya kuingia chini ya laana. Akaambia kwa kazi ngumu na kuvuja jasho. Lakini kama purpose yake, kusudi lake ni agenda, ni ufalme wa Mungu kwanza, then uko chini ya baraka. Ukiingia kwenye hiyo kazi utapata promotion juu ya promotion juu ya promotion. Ukianzisha hiyo biashara itastawi juu ya kustawi juu ya kustawi. Tunakwenda sawa? Na ndio maana sasa Mungu analeta maono. Kwa hiyo nikuulize swali, wewe unanisikiliza kila siku, kwa nini unaenda kazini? Kwa nini una biashara? Je, na wewe ni kama watu wa duniani wasiomjua Mungu? Na ukitaka kujua kwamba unaenda kama watu wa duniani, angalia matokeo unayopata. Wewe unashiriki kwenye mfumo wao wa laana. Sio tu kwamba huo ni mfumo wa laana, lakini pia huo mfumo unakuchukia. Bora hata wao hawawachukii. Ndio wao wanafanya vizuri kuliko wewe. Sasa kwa nini unaenda kaa chini ya mfumo ambao unakuchukia? Toroka uje. Nasema hivi, toroka uje, toroka toka kwenye ufalme wa giza uje katika ufalme wa Mungu. Sijui kama unanielewa rafiki. Kwa hiyo nikuletea ujumbe. Mungu aliniambia zungumza na watu, waambie watu 300, nataka watu 300 ambao nitahamisha anointing iliyoko juu yako, mafuta yaliyoko juu yako, utendaji kazi wa Roho Mtakatifu juu yako, uje juu yao ili wasaidiane na wewe katika kutekeleza haya maono, ili nipate watu mahali ambapo nitapitisha fedha kwa ajili ya kazi yangu ya ufalme wa Mungu. Na hawa watu watakapokubali, nitatia mamlaka juu yao, nitatia baraka juu yao, nitatia kibali cha upendeleo juu yao. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Lakini pia nitatia hekima juu yao, lakini pia nitawatukuza. Kwa hiyo mambo matano nitayafanya, lakini kabla hujaja wafundishe waelewe, ili waelewe wanakuja kushiriki kwenye kitu gani. Sio nikianza kuwastawisha na kuwatajirisha alafu wanageuka wanakuwa binafsi kuliko ibilisi. Waeleze ni kwa ajili ya ufalme wangu. Kwa hiyo nakuuliza, mwezi huu tuna challenge ya milioni 6. Je, utakuwa ni kati ya hao watakaoshiriki? Milioni 6 wala sio nyingi. Sio nyingi. Ndio challenge yetu ya kwanza kuanzia tukielekea kwenye milioni 21. Je, wewe ni kati ya hao ambao watajikomiti kusema nahakikisha ufalme wa Mungu kwanza, mwalimu niko pamoja na wewe, nahakikisha naitikia mwito wa Mungu, umenifundisha siku nyingi, nimekuwa msikiaji tu, sasa nataka kuwa mtendaji wa neno. Kwa hiyo mimi najitoa, najikomiti, nasema kwamba kuanzia sasa nenda mbele za Mungu mwambie Bwana Yesu na mimi niwe, akwambia ndio, then jikomiti. Then wala usisubiri kalaza kesho. Kwa hiyo sasa kipindi kinachokuja nataka kuonyesha jinsi imani inavyotenda kazi na ufalme. What is milioni 6? Hivi unajua milioni 6 kwa watu 300 ni shilingi ngapi? Mchaga na calculator tena. Nasema huyu jamaa na calculator ndo maana yake. Milioni 6 nayo calculator hapa. Nagawanya kwa watu 300. Shilingi 20,000 tu. 20,000 maana yake itapita 200,000 kwako. Sasa wewe ndo utaamua mwenyewe kama unataka upate kutoka 200,000 kutoka kwenye ufalme wa Mungu upate zaidi. Kama unataka zaidi, jikomiti zaidi. Lakini minimum ni yake 20,000 tu. What is 20,000? Hela ya vocha. Lakini you can commit more. The pie ya mwezi huu ni milioni 60, ndo poti iliyoko hapo. Je, wewe utakuwa mmoja wapo kati yao? Je, utaitikia kwenye hiyo? Unasema mwalimu tunafanya tunaitikiaje? Nitakueleza kipindi kijacho. Na kuna ombi maalum nimeliandaa la kukusaidia wewe uweze kuomba maamuzi, ufanye maamuzi, yani maombi yenye ya kufanya maamuzi, prayer of commitment, ambayo tutaweka kwenye nani, tutaweka kwenye WhatsApp, tutaweka kwenye Telegram ili uweze kuomba sawa sawa. Tunakwenda sawa sawa. Yaani kesho nitaliachilia. Alafu utaona mambo yatakuwa vizuri kabisa. Lakini hatua ya kwanza kabla ya kujikomiti kwenye chochote ni kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Hilo ndo la muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na ukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo.
Ili tuweze kusimama na wewe. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.